Wote ni wanangu.
Wote ni wanao.
Lakini Diamond sina ukaribu naye kabisa.
Hebu mwelezee Diamond kwa nini hauna ukaribu naye?
Kwa sababu tu hatuna. Wewe una urafiki na kila mtu.
Ah, no, yani ukizungumzia Diamond ni kitu ambacho kila mtu anamfahamu. So kuwa naye karibu labda kibiashara.
Nasikiliza nyimbo zake sana na sifuatilii maisha yake.
Yeah. Kibiashara labda amekuita uwe video queen kwenye ngoma yake moja.
Sijawahi. Mimi sio video vixen.
Hai.
Nilimfanyaga tu Makonde basi na juzi juzi pale basi.
Na Alikiba mwanao kivipi?
Tume
Naweza kumpigia hai, sijisikii vizuri, akanipa ushauri.
Alikiba anakushauri sana eh?
Yeah, why not? Ni kama kaka.
Ushauri wa mwisho wa Alikiba uliochukua ni upi? Yani kwenye simu yako.
Kama kakangu, live your life, be happy, usisikilize maneno ya mtu mwingine nje.
Kwa sauti ya Alikiba hiyo akasema
Be happy, usisikilize mambo ya watu ambayo hayakuhusu.
Bana, huyo ni Nicole Joyberry, mwanamitandao ambaye amefunguka mazito kupitia interview ambayo amefanya pale kituo cha EFM, na amezungumza vitu vingi ambavyo pengine tulikuwa hatuvijui kuhusiana na yeye. So hapo anazungumzia uhusiano wake wa kimapenzi na Alikiba, na ameeleza tu namna ambavyo yeye Diamond pamoja na Alikiba wana connect na wana connect sehemu gani. So maswali yalikuwa ni mengi sana kwa sababu Nicole ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye mwenye vibe na anajuana na watu maarufu sana, lakini hili limewashangaza watu wengi kwamba anasema kwamba hana mazoea kabisa na msanii Diamond Platnumz na.
Mimi ni mtu ambaye nakupa picha ninayojisikia mimi kwenye mitandao ya jamii. Ukija kwenye maisha yangu binafsi, I am different. Mimi ni mtu wa tofauti kabisa.
Okay.
Mimi ni kama tu home wife, ni kama mke wa nyumbani.
Mm.
Jaribu wale.
Yani hapo kwenye mke mbona kama nimestaki kidogo.
Kwambia
Yani wife material kabisa.
100% nalimalima nyuma ya garden, vijaruba nini, napika hivyo
Yeah, nakubaliana na hiyo. Kama unakumbuka ile ya maboga, ile ilitembea sana ile, ndio watu wakaanza kumfuatilia sana na maboga pia na nini na ni mama
Na unapika kabisa jinsi ulivyo.
sana.
Tango, hebu piga ile kidogo.
Bwana, hebu tu
Mama Tango, ngoja kwanza atupigie ile kidogo.
Nalima mpunga, mchele na matango pia.
Unalima nini?
Nilikosea, ilibidi niseme nalima mchele.
Mhm.
Nalima nini? Mpunga.
Mpunga.
Ila nauza mchele na matango.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nikakosea Kiswahili, wewe ulinipeka shule.
Bwana, tattoo nyingi kwenye mwili wako ziko sehemu gani?
Mimi nina two sleeves mikononi.
Mikononi.
Na niweke bayana, sina manyoka nyoka. Tattoo zangu zote zina deep meanings, nyingi sijafanya nchi hii na nyingi zinaongelea mimi ku keep blossoming kupitia faith yangu ndani ya Kristo Yesu.
Ah, okay.
Yes.
Kanisani unaenda?
Twende kwenye tattoo.
Siendi.
Auendi kwa nini?
Siendi.
Twende kwenye tattoo, nielekeze tattoo bana. Ziko sehemu gani? Nimesema kwenye mikononi nimeona.
Mikononi nina two sleeves kama hivi, alafu hapa kwenye bamu ya kushoto nina ramani ya Afrika.
Yeah.
Ndio.
Mama.
Mgongoni na portrait mbili.
Yeah.
Na tattoo zangu nzuri sana, sio mbaya kabisa.
Kwenye mwili wako ni kitu gani ambacho unakipenda sana wewe Nicole? Yaani unakipenda kinoma.
Mi napenda mwili wangu wote.
Yaani kitu gani ambacho ni more than, yani ile, yani lazima ukipitia pitia uangalie kiko sawa.
Sasa mi nyumbani kwangu nimeweka vioo kila kona.
Hai.
Wewe unajitizama.
Ili mradi niwe najitazama na sipendi kuvaa nguo nyumbani. Kwa hiyo nikipita lazima nijiangalie angalie, oh, okay, oh, okay girl. Yeah.
Bwana kwenye
Na kauli ya kwamba Nicole kafanya surgery.